Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mzimuni huko Kawe jijini Dar es Salaam, Bi Sara Kipingu, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira ya afya ya mtaa huo, amesema ameanza kuchukua tahadhari ya magonjwa ya dengi na kipindupindu kwa kuhamasisha wananchi juu ya umuhimu wa kufanya usafi katika mazingira yao. Aidha, ameeleza kwamba tayari serikali imetoa mkandarasi maalum ambaye atasaidia kunyunyuzia dawa maalum ya kuzuia mazalia ya mbu, na amewataka wananchi wasibweteke na hatua hiyo ya serikali, bali wahakikishe kwamba watayatunza mazingira yao kwa kuyaweka katika hali ya usafi.
Tumepata barua kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa mkurugenzi kwamba ili kukabiliana na tatizo hilo kutakuwa na mkandarasi ambaye tayari ameshampitisha kwa ajili ya kuweza kupuliza dawa pamoja na kufuatilia madimbwi na mazalia ya mbu ambao wanasababisha ugonjwa wa dengue. Hata hivyo, tunajitahidi sana katika usafi wa mazingira na mpaka sasa katika mtaa wetu bado hatujapata mgonjwa wa maradhi hayo ya kipindupindu. Wito kwa wananchi ni kwamba zoezi lile lile la kufanya usafi nyumba mpaka nyumba, kwa kuwa tuna mabalozi wa nyumba kumi ambao wanasimamia wananchi wengi waliokopo katika mtaa wetu, basi waendelee na zoezi lile lile tulilolizoea kwamba kila kukicha wafuatilie katika masuala ya usafi na mazingira kama kawaida yao.